Na smell hii harufu ya Avocado Hair and Body Guard, na hii ni mafuta ya nywele lakini na mwili ya Zoa Zoa, kwa sababu soga yetu ya kwanza imedhaminiwa na Grace Products. Hawa ni watengenezaji wa vipodozi, lakini wanatumia vitu vya asili, wanatumia kama mazao ya nyuki, lakini pia wanatumia matunda, wanatumia mafuta ya asili, yani ni vitu vya asili vyote ambavyo vinatengeneza vipodozi vya Grace Products. Sasa haya ni mafuta ya nywele pamoja na mwili. So jana nilikuwa nakwambia kwamba huna haja ya kwenda yani kununua mafuta ya nywele mengine, mafuta ya mwili mwingine, na ana harufu nzuri.
Sana sana.
Yaani ana harufu nzuri sana.
Maana hadi hapa napasikia kazuri.
Unasikia? Alafu kametulia.
Boki ndo unapaka?
Umeona?
Kamepoa poa.
Ndo napaka. Napaka hapa. Jamani, napaka na mikono yangu ilikuwa imekauka sana. Jamani, haya ni mafuta ya Grace ya nywele pamoja na mwili, na yanaitwa Avocado Hair and Body Gardener. Na kama wewe ni mtu ambaye unajua kabisa avocado inafanya nini kwenye mwili wako, kwa sababu hata ukiwa let's say una matatizo hivyo, wanakuambia paka mask, paka avocado nani kwenye uso, au paka avocado kwenye nywele, unaona inakuwa ina steam nywele zako vizuri, ni steaming nzuri sana ya nywele, parachichi avocado, lakini pia ni mask nzuri sana ya uso wako. Sasa angalia kwamba haya mafuta yametengenezwa na parachichi. Kwa hiyo maanake yanalinda nywele zako, yanafanya zikue, yanafanya zijae, lakini pia yanafanya zisikatike, yani ziwe na afya muda wote, na yanarudi chini kwenye sura yako, yanatibu magonjwa yako yote uliokuwa nayo, muwasho, vipele, madoa, chunusi, vyote inatibu. Alafu uzuri ni kwamba yani unapata 2 in 1. Sawa? 2 in 1. Kwa hiyo hauwezi uka
Ehe.
Nahisi baridi.
Yes.
Unahisi baridi. Dada unaumwa?
Baridi.
Au nishajua kwa nini.
Unasikia
Ana Valentine.
Yes. Alright, kama kawaida trending topic yetu ya kwanza ndo tunakuaga nayo kwenye soga. Najma, trending topic yetu ya leo ni ipi?
Trending topic yetu ya leo bwana. Nimekutana na kwenye blog moja, nimekutana na kama maandishi yani ambayo msanii Beka Flavour alizungumza na media fulani hivi, akasema kwamba yeye huwa anatumia gharama nyingi sana kununua hereni kwa sababu anazipenda sana. Kwa hiyo hata iwe gharama gani, anakwambia anaweza kutumia mpaka 280,000 kwa ajili ya hereni.
Hizo hiyo 280,000 hereni peke yake au moja au ni nyingi nyingi?
Woo!
Anasema yeye ni mpenzi sana wa hereni, kwa hiyo hereni gharama yake hata iweje yeye atatumia. Sasa sisi tunauliza leo hapa kwenye Dadaz, wewe unaweza kutumia gharama hata iweje kwa kitu unachokipenda? Ni kitu gani ambacho unakipenda ambacho uko tayari kugharamikia gharama yoyote ile?
Mai.
Mai.
Tumekuwa tumegokea.
Wewe yani kitu kwanza mimi niseme watu wajue mimi mbahili.
Nilijua tu.
Aisee, mimi ni mbahili sana. Kwa hiyo gharama ambayo naweza nikatoa kwa kitu ambacho nakipenda isizidi 50,000. Yaani kitu nakipenda lakini isizidi 50,000. Ikishazidi 50,000 tu sinunui. Kiukweli sinunui. Labda kama hiyo hela nisitoe mimi. Lakini kama natoa mimi hapana, 50,000 tu inanitosha. Na
Nini? Kuna kakitu hapa.
kimfano nikaja nikapata hela nyingi zaidi nikawa tajiri, yani nikawa bosi. Kitu ambacho naweza nikatoa kununua kwa gharama nakipenda kutoka moyoni ni gari tu peke yake. Yani hilo ndo waga nalipenda. Hata nikiwa nalo moja, nikiwa nao 11, nikiwa nao 20, ni kwamba napenda tu, napenda kuwa na magari niyaone haya hapo yamejaa. Lakini kwa sasa hivi kitu ambacho nakipenda naweza nikanunua kwa 50,000 tu basi. Labda niseme nini, hereni mimi sio mpenzi sana, nywele sio mpenzi sana, kama Boke tu, Boke sio mpenzi wa nywele. Leo nimemuona pale katoa nywele moja afu kaiharibu ya bei ya gharama, yani nikamcheki tu chini chini nikasema yani nimemuona aseme akatae huyu hapa, akatae huyu hapa, mpaka mmoja akasema Boke, hebu nipe mimi basi hiyo nywele basi.
Unaye huyu ungempa kofi moja
Kwani unaiharibu hivyo ya gharama, umetoa hela nyingi alafu ujali.
ikatupwa. Kila mtu ana mapenzi na vitu vyake, pengine yeye hajaona big deal.
Kiukweli mimi kwa sasa hivi sijajua ni nini napenda, lakini nikitoa hela kubwa 50,000.
Subiri waambie. So mimi zamani nilikuwa na vitu kadhaa ambavyo vilikuwa vinanifanya nitoe hela nyingi sana. Kimoja hapo kilikuwa ni nywele. Miaka mingi sana nimekuwa nikisuka ma weaving na kuvaa mawigi miaka mingi sana. Yani toka niko chuo mpaka yani toka niko sijui form 6 mpaka chuo mpaka naanza kufanya kazi. Nimeacha Kuvaa mawigi 2018 mwezi wa 11. So hela zangu nyingi nilikuwa Jonijo ananijua yuko pale Sinza, nikienda pale anajua nilikuwa namwachia hela kiasi gani. Alikuwa mshikaji wangu sana kwa sababu alikuwa anajua ni jinsi gani nilivyokuwa na spend kwenye nywele. Kwa hiyo nikifika pale tayari anafurahi, anajua kwamba hapa Boke si chini ya 400,000 zinaisha hapa kwenye nywele. Yes, so nilikuwa na nywele nyingi sana.
Ngoja kwanza, hiyo 400,000 nywele moja au ni nywele nyingi?
No, si unanunua zile human hair, kwa hiyo unanunua bundles. Kwa hiyo utakuta labda nataka inchi 21, nataka inchi 18. Mimi nilikuwa napenda manywele yangu yajae. Kwa hiyo siwezi kununua inchi, sorry, siwezi kununua bando mbili au tatu. Nanunua kuanzia bando 4 kwenda mpaka bando 5. Bado hujanunua closure.
We.
Umeelewa? Kwa hiyo by the time unakuja na bando moja utakuta labda 90,000 au 120,000. Yes. Yes, so Jonijo pale akinipunguzia amenipunguzia sana 80,000. Kwa hiyo pale unanunua let's say bando 5, alafu bado unanunua closure. Labda closure nao 120,000. 80,000 mara 5, alafu ongeza 120,000. Unaona hela nyingi. Yaani pale naacha nikiondoka naacha hela nyingi. Na nywele na mimi nikisuka yale weaving nikikaa vile, yani ndio nilikuwa napenda.
OG, yani kitu kinang'aa hivi.
So hela zangu nilikuwa na spend sana kwenye viatu na kwenye nywele.
Na nywele.
Nguo mimi nguo zangu nyingi nilikuwa naenda pale Mwenge. Kuna washikaji zangu wananijua pale mimi Mwenge kwenye mtumba pale, wananijua mimi nguo zangu nyingi nilikuwa nachukua pale. Kwa hiyo nilikuwa spendi hela nyingi sana kwenye nguo. Labda niwe na shughuli, natoka na nini ndio nitaenda kuspend hela nyingi. Nywele, viatu. Yaani hela zangu hapo ndo zilipokuwa zinaisha. Viatu, so naweza nikanunua a month labda 5 pairs of shoes, kila kiatu labda 120,000, 150,000. Alafu nikanunua 5 pairs. Unaona, kwa hiyo hapo hela yako yote imeenda kwenye hivyo vitu. Viatu bado unaendelea kuspend, lakini nywele niliacha. Kwa hiyo sasa hivi yes, nywele niliacha.
Nimeona leo.
Kwa hiyo mawigi nilikuwa nimegawa na nini hivi na vile, yani sasa nimeacha, siweki mawigi, siweki maweaving. Yani kwanza nikiweka nawashwa, naona ni tabu. So sasa hivi hela zangu bado zinaenda kwenye viatu, ndio ambazo kitu ambacho na spend sana.
Unapenda.
Yes, ambacho naweza nika spend na nile.
Nguo.
Nguo nina fashion home. Umeelewa? I have a fashion home.
Acha we.
Kwa hiyo nguo najitengenezea, najivalisha mwenyewe, najishonea mwenyewe, ndio hivi kama hivi.
Unajivalisha yani.
I have a fashion home.
Gharama imeisha nguo. Unaona mambo
Mi niombeni tu Mungu.
Hey.
Mi napenda sana magari. Yaani sipendi gari moja, napenda magari. Yaani unaangalia.
Magari hayo tunapenda, lakini hatuwezi kusema kwamba ndio hela zetu zinaenda huko, kwa sababu ukinunua gari moja, kwa mfano gari umenunua, mimi gari nimenunua 2018, gari yangu ya mwisho ndio hiyo ninao mpaka leo.
zinaenda huko ndugu yangu.
Si unabadilisha.
Sasa sina hela za kubadilisha, siwezi kubadilisha tu hivyo.
Ukiona ndo hapo naposema kwenye mapenzi, ndo hauna mapenzi Boke.
Mwenzangu fasta. Kuna vitu vya kubadilisha, sio gari. Wewe uweze kununua gari milioni 20.
Basi uwe na hiyo hela ya kubadilisha hilo gari kila saa.
Unabadilisha, unakaa nalo miaka miwili mitatu unabadilisha.
Gari wewe umenunua gari milioni 18, milioni 20 unabadilisha hivi. Kiatu sinanunua
We.
Unabadilisha.
120,000, 80,000 ngapi, sinabadilisha tu kesho
Mae.
Pesa ikiwepo unabadilisha bwana.
kutwa.
Mae, mimi sikudanganye.
Gari siwezi.
Mimi katika mapenzi ambayo ninayo, mimi napenda gari of course.
Mimi nitabadilisha.
My best favorite car. Yani hamna mtu ambaye ananifuatilia ajui hili jambo. Range,
Nimeona
Sasa hivi una spend hela kwenye nini?
Discovery ndio magari. Lakini sasa hivi kia hata kama nikija ndo nasema kwa mfano nikija kununua gari, eti siwezi kubadilisha baada ya miaka mitatu Range wewe Discovery nimepambana nimeipata inakaa pale kwanza. Lakini tuzungumzie kwa sasa hivi. Mimi I spend a lot on shoes. Viatu. Alafu nakuaga naisha kuvigawa. Yaani nasigawi ile kwamba chukua, chukua. Akija ndugu yangu na ndugu zangu hao wanajijua akina Fatuma Pili. Wakija tu utasikia hichi kitu nimekipenda, nini nimekipenda, wanachukua. Kwa hiyo unashindwa cha kufanya. Kuna muda mwingine umeenda kwenye harusi, umeenda sehemu kupambwa, unasahau kuna kiatu changu nimekisahau hicho ni kizuri, ni gharama nimekisahau kwa dadangu mmoja kwenye saluni yake huko Mbezi mpaka leo. Kwa hiyo mimi I'm a shoe lover. Na ni vile tu sasa hivi sina uwezo wa kununua viatu every time nini. Kwa hiyo nikinunua kiatu changu fulani hivi cha laki, milioni ndugu yangu inahusu.
cha milioni.
Sasa hivi nime nani leo?
Kuna namna yani nitakitunza, nitakaa nacho. Mimi sio mtu wa kununua nunua tu. Nikishanunua kama mwaka huu pea zangu mbili za viatu au pea zangu tatu. Kai ujue hivi viatu ni gharama, yani ni gharama tena gharama tena.
Yeah.
Mimi sijawahi kununua kiatu cha laki bado.
Hey. Mimi nimenunua mwenzangu.
Hujawahi?
Kiukweli mimi nimenunua.
Sijanunua.
But it depends. Unajua kadri siku ambazo zinavyozidi kwenda, viatu vinazidi kuwa vingi sana na bei zinazidi kushuka.
Ndio kabisa.
Lakini if you want quality, good quality shoes, inabidi uspend kidogo hela. Una balance, check and balance. Kuna ambavyo unanunua vya bei nzuri na bei affordable, kuna ambavyo vingine unajitoa kidogo unanunua bei kubwa sana. Kitu kingine nilikuwa nimesahau ambacho na spend hela sasa hivi sana ni makeup.
Nilijua nilikuwa nasubiri hiyo makeup.
Yeah, kwa sababu makeup zangu mimi ni original, mimi siwezi kutumia, and I'm not bragging, lakini siwezi kutumia makeup ambazo feki feki.
Feki feki.
Kwa hiyo lazima ni spend. So unaenda kwenye store pale Mlimani City, sehemu ambayo unataka kununua foundation inakutoka 150,000. Foundation hii moja.
Moja.
We boke, hebu niache mimi.
Yes, unless niagize.
Maana unataka kwenda
Ukiagiza, yes, ukiagiza it's cheaper, lakini ndo mpaka upate mtu ambaye anakuja huku umwagize, naomba niletee makeup hii, naomba niletee makeup hii, naomba niletee makeup hii. Nilipokuwa Marekani nilikuwa nikienda kwenye store, yani marafiki zangu wananishika hivi, "Hey, we basi twende twende," kwa sababu yani una $300 hizo hapo zimemaliza, alafu unaondoka na kimfuko kidogo tu, hata sio kingi.
tuondoke, tuondoke.
$300 unajua eh? Hiyo ni kama 700,000 hiyo.
We,
Kimfuko hata sio kikubwa, yani sio eti umejaza, yani kimfuko, yani una vidude kama vitano hivi, yani kama vidude kama vitano hivi sita, unajua eh?
yaani unashika tu mkononi vipa
Yes, lakini nimeelewa why hizo makeup original zinauzwa bei ghali kiasi hicho.
au kwa vile mimi sio mrembo.
Why? Kwa sababu nimeona tofauti.
Zinadumu
Nishatumia makeup fake na nimetumia makeup. So nilivyokuja kuanza kutumia original makeup nimeona why zinauzwa bei ghali.
bei kubwa,
Nimeona tofauti yake iko why.
It deserves. Inastahili kuuzwa gharama.
Yes, nimeelewa kwa sababu nilikuwa sielewi. Maka, hii kama foundation kwani hapa wametoa hii foundation hii bei hii? Mbona hii hapa wao wametoa feki yake? Mbona kama zinaendana fulani? No, ukianza kutumia unaelewa. Oh, okay. So hii ndio sababu kwa nini hii lip kit hii bei yake ni kubwa, alafu hii hapa bei yake ni ndogo.
kumbe
Umesha kupaka lipstick sijui zile matte, alafu ina kama inababuka huku inaachia kwenye lips hivi inakatika katika.
inatoka na ngozi nyingine
Unajua mimi najuaga
Alafu kama ina
baadaye inatoka na ngozi.
zinatengenezwa ndo zilivyo.
hapana, haitaki. No, hizo ni feki sasa. Haitaki kuwa hivyo. No. Ukiona hivyo ni feki.
Inabaki hadi huku huku huku.
Inababuka babuka kama inakatika katika hivi.
Oh.
Hizo ni feki, haitakiwi kuwa hivyo.
Naona sasa haya mambo haya.
Alafu wengine wanauza vitu bei ya juu, yani bei kubwa, kwa sababu inatokana na sehemu tu alipo.
Ni feki.
Unakuta ni feki, lakini kwa sababu yuko posta.
Ni feki, lakini wanauza bei ya original. Yes, lakini soga yetu ya kwanza imedhaminiwa na Grace Products. Hawa mnaona hapa nyuma, hawa ni watengenezaji wa vipodozi vya asili. Wanatumia vitu vya asili kutengeneza vipodozi hivi, kwa hiyo vinakuwa salama kabisa kwenye ngozi yako, kwenye nywele zako, kwenye chochote ambacho unatumia hivi vipodozi. Kwa hiyo sasa hivi tuko 2020, acha kutumia mavipodozi yenye makemikali mengi. Yani always opt kwa natural things, vitu vya asili. Vipodozi vyako vyote unavyotumia hakikisha vinatengenezwa na vitu vya asili ili uweze kuokoa nini ngozi yako. Nilikuwa nakwambia kuhusiana na hii, naomba hiyo hayo mafuta. Haya ni mafuta ya nywele pamoja na mwili. Unaweza ukapaka kwenye mwili na unaweza ukapaka kwenye nywele, nywele zako zikakua, nywele zako zikajaa. Kwa wale wanaonyonyoka nywele, unaweza ukatumia hii ili ukaweza kuokoa nywele zako. Lakini pia unaweza haya mafuta ukapaka kwenye mwili wako, ukapaka kwenye uso wako, ukapaka sehemu yoyote ya mwili na yakawa mazuri sana. Kama una magaga kule chini, paka haya mafuta, mguu wako utalainika. Hawa ni Grace Products, ni wadhamini wa soga yetu ya kwanza. Sawa, tunaenda mapumziko, lakini kabla sijaenda mapumziko nikwambie kama unaweza kuingia YouTube channel ukaangalia inaitwa Grace Products, Grace Asili Yangu. Yes. So Grace Asili Yangu, ingia kule alafu angalia wanaelezea products zote. Unaweza ukajua ni vipi unaweza kuzipata na wapi. Ya, tunaenda mapumziko mafupi, tukirudi soga yetu ya pili inafuata.